Sekretarieti inaongozwa na kifungu cha 3, kifungu kidogo cha 3 hadi cha 6 cha kifungu cha 18 cha hiyo sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Shughuli hizo ambazo inazifanya katika kutekeleza majukumu ni pamoja na kupokea na kushughulikia malalamiko dhidi ya viongozi yoyote bila kujali kama yamewasilishwa kwa njia ya maandishi au kwa njia ya mdomo. Kukiwa na malalamiko yoyote yakiwasilishwa kwa namna yoyote ile, hata tukisikia labda bungeni watu wanalalamika kuhusu kiongozi fulani kukiuka maadili, tayari unakuwa umeshaipa sekretarieti jukumu la kutafiti juu ya hicho kinacholalamikiwa. Kwa hiyo malalamiko ya aina yoyote ile yanayotolewa kwa kiongozi yanapofikia au tunapoyasikia, inabidi tuyafanyie uchunguzi na kuweza kushauri kwa kadiri itakavyowezekana. Pili ni kuanzisha na kufanya uchunguzi dhidi ya kiongozi kuhusu ukiukwaji wa maadili ya viongozi. Tatu ni kufanya uchunguzi wa akaunti yoyote ile ya kiongozi kama na yenyewe iko inahusishwa kwenye malalamiko ambayo yamewasilishwa au yamesikika kumhusu kiongozi. Pia ni tunaitisha na kuchunguza taarifa au nyaraka zozote ambazo inaonekana kwamba zinahusika katika malalamiko ambayo yamewasilishwa dhidi ya kiongozi. Pia kwa mujibu wa sheria tunawajibika kumuita kiongozi yoyote ili kumhoji yeye, na hata kama kuna mashahidi kuwaita kuhusiana na tuhuma ambazo zimelalamikiwa dhidi yake pale inapobidi. Na pia inawajibika kuwaita na kuwahoji mashahidi wote ambao wanaweza kwamba maelezo yao yanaweza yakasaidia katika kuthibitisha tuhuma dhidi ya viongozi ambazo zinakuwa zimewasilishwa. Na pia huwa sekretarieti ina majukumu chini ya sheria hii, ina majukumu ya kufanya ukaguzi wa ana kwa ana, physical verification, ya yale matamko ambayo huwa tunayajaza kila mwisho wa mwaka, na au hapa hata kama kunakuwa na lalamiko jingine lolote ambalo limekuwa imetolewa dhidi ya kiongozi kuhusiana na mali ambazo anazo, au kwamba labda amezificha, hakuzizungumzia, hakuzitamka kwenye tamko lake. Maana yake hapo ni kwamba kama hiyo mali ni ya kwake na ameipata kihalali, kwa nini ameificha kutoitamka kwenye tamko lake? Kwa hiyo kukiwa na ufichaji wa aina hiyo, maana yake ni kwamba unaishawishi serikali ione kwamba labda hiyo mali inawezekana inamilikiwa pasi kufuata matakwa ya sheria. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya shughuli ambazo sekretarieti imepewa kuzifanya katika kutekeleza yale majukumu ambayo yamekasimiwa kwake chini ya kifungu cha 5 na shughuli za Mheshimiwa Rais. Ndugu viongozi wenzangu, pia naomba nitumie nafasi hii kuwakumbusha kuhusu umuhimu wa viongozi kuzingatia misingi ya maadili na utawala bora katika utendaji wa kazi zetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umezungumza mengi ambayo kwa kweli yanagusia zile sehemu zote ambazo hizo natakiwa ni tukumbushane. Kuna nyakati tumekuwa na ukiukwaji wa misingi ya maadili au misingi ya utawala bora, na hivyo kusababisha manunguniko au athari za utendaji wa tija katika shughuli zetu na kuwa kinyume na matarajio ya wananchi ambao wangetegemea wapate kutoka kwa sisi viongozi ambao tupo kuwahudumia. Ni rai yangu kwamba wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu tuwe tunajitathmini kwa kuzingatia baadhi ya misingi ifuatayo. Moja ni kufanya kazi zetu kwa uaminifu na kuzingatia viwango vya uadilifu, uaminifu, huruma, umakini na kujizuia kuwa na tamaa.
Pili ni kuwa na uwazi katika utoaji wa tamko la mali na madeni wakati tunapoingia kwenye madaraka, wakati wa kuacha madaraka na kila mwisho wa mwaka. Hilo ni jukumu ambalo tumepewa kisheria na ni kipimo kimojawapo cha namna ya uzingatiaji wa misingi ya utawala bora. Tatu ni kufanya maamuzi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ambazo zipo. Imekuwa inatokea kwa wakati mwingine, aidha kwa bahati mbaya au kwa kutokufahamu, kwa baadhi yetu kutoa maelekezo au maamuzi kuhusiana na masuala ambayo labda hayako ndani ya mamlaka yetu. Nne, pia tunashauriwa au tunaaswa kujiepusha na shughuli ambazo zinasababisha mgongano wa maslahi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa ameizungumzia vizuri sana hii swala la mgongano wa maslahi, kwamba shughuli ya inayohusiana na kipato cha wewe binafsi isiingiliane na shughuli ya umma, kwa maana ya kwamba unapotoa maamuzi yoyote yale yasiwe yana mahusiano yoyote na zile shughuli zako za kibinafsi ambazo unazifanya. Kwa misingi hiyo ni kwamba pale ambapo labda muda ambao ulitakiwa uwe ofisini ukaenda kuhudumia kashamba kako au ukaenda kuangalia mifugo yako, kwa kweli hapo swala la uadilifu utakuwa hujalitendea haki, kwa kuwa umetumia muda wa umma kwenda kufanya shughuli zako za binafsi. Tano, pia tunaaswa kujiepusha na upokeaji wa zawadi kinyume na sheria. Sheria haikatazi kabisa kupokea zawadi. Hadi hapa tulipo kwa sasa hivi ni kwamba inaruhusiwa kupokea zawadi hadi shilingi 200,000. Lakini kama zawadi ina kwa makadirio yako unaona kwamba inazidi kiasi cha shilingi 200,000, hiyo zawadi inatakiwa, unaweza ukaipokea, lakini ukishaipokea uikabidhi kwa afisa wako masuhuli. Yeye ndiye anatakiwa aitolee maelezo, ataitoa maelekezo kwamba nini kifanyike kuhusiana na zawadi hiyo. Maafisa masuhuli wote wanajua au wanawajibika kujua kwamba kuna utaratibu huo, na sheria zetu zipo tayari, kanuni zetu zilishatoka tangu mwaka 2020 zipo kwa wale maafisa masuhuli ambao nadhani pamoja na wakurugenzi nadhani wote wa halmashauri zinazohusika na maafisa masuhuli. Kwa hiyo wao ndio wanaowajibika kupokea matamko au maelezo ya kuhusiana na zawadi ambazo zinakuwa zimepokewa na watu walio chini yao ambazo zinazidi shilingi 200,000. Kutokufanya hivyo, maadili unakuwa hujayatendea haki. Sita ni kwamba tunatakiwa tusitumie nyadhifa zetu kusaidia makampuni yetu binafsi au shughuli zetu binafsi. Kuna baadhi huwa kuna baadhi yetu wengine labda wako kwenye wanahisa kwenye makampuni fulani. Sasa katika utendaji wa shughuli zako za umma, shughuli hizo za umma zisiingiliane na kusaidia au maamuzi tunayoyatoa yasije yakawa katika kusaidia makampuni yetu ambayo tunahisa zetu, aidha za kwetu wenyewe au wale wanaotuhusu, wanaweza kuwa wake au watoto wake au waume au watoto wetu ambao wana miaka chini ya miaka 18. Kutokufanya hivyo inakuwa maadili hujayatendea haki yake. Pia tunaaswa kadiri ya sheria kwamba tusitumie vibaya mali za serikali kwa manufaa yetu binafsi.
Lakini mimi ni kipekee nizidi kuendelea kukushukuru sana kwa ujio wako, lakini kwa semina, maana mimi nasema huu sio mkutano, ulikuwa ni semina nzuri na elimu kubwa uliotupa. Naomba tumpigie makofi sana sana. Mheshimiwa, kwa kweli umetuelimisha, umetukumbusha, umetuasa na umetupa mazingatio. Na mimi niseme umetusaidia kuyaweka mabega yetu sawa. Mheshimiwa Rais alituambia mkienda mkayanyanyua mabega nitayashusha. Sasa hii mada yako imetusaidia sana, tumeyashusha mabega kama ilikuwa inaanza kupanda panda, tumeyaweka sawa na tutaendelea kuyaweka sawa. Sisi sote hapa tukiwa katika kada mbalimbali, tunakuahidi yale ambayo yalikuwa hayaendi vizuri tutayarekebisha, na yale ambayo yanaenda vizuri tutayaboresha zaidi. Lakini nia ni kuhakikisha tunatoa huduma kwa wananchi wetu, tunaondoa kero zao mbalimbali, lakini tunasaidia katika kukusanya mapato, kuongeza uchumi wetu, kukuza pamoja na kuleta maendeleo. Basi mimi sina nia ya kuzungumza tena, umeyasema mengi sana, yametuingia. Tumekuahidi tutashusha elimu kule chini katika ngazi mbalimbali na wenzetu. Lakini sasa kila mmoja atakuwa ni mwalimu na askari na mlinzi wa mwenzake, kuweza kushauriana mema na kukatazana mabaya, na pale ambapo tutaona yanatuzidi basi tutawafikishia hizo taarifa. Lakini sote tutakuwa tunajichunga na kujitathmini ili kuona kwamba kila wakati tunakuwa katika mstari kulingana na kiapo cha ahadi ambacho wote tumekiapa siku hiyo ya uteuzi. Kwa hayo machache nizidi kukushukuru zaidi, niwashukuru wote mliopo hapa na nikukaribishe zaidi Tabora. Kama nilivyosema, Waswahili wa vijana hapa wanasema hapa Unyamwezini ni utamu mwanzo mwisho kwa sababu ya asali. Kwa hivyo tunakukaribisha na hii zawadi ya asali usiikatae, kwa sababu tunataka tuitangaze asali yetu ya Tabora.